Jambo wandugu wapenzi, Yohane 3:32 hata 35 inasema, anashuhudia maneno yale aniyoyaona na kuyasikia, wala hakuna mtu anayekubali ushuhuda wake. Aliyekubali ushuhuda wake ametia muhuri wake ya kuwa Mungu ni mkweli, sababu yeye aliyetumwa na Mungu anasema maneno ya Mungu, kwa sababu Mungu hatoi roho kwa kipimo. Baba anapenda Mwana, naye amemupa vitu vyote mkononi mwake. Kuna washuhuda wane katika mashairi haya ine. Ya kwanza, Bwana mwenyewe anashuhudia sawa sawa na alivyoona kwa Baba. Ushuhuda wake ni kweli hata kama watu hawakuamini. Wa pili, Yohane mpendwa aliyeandika habari njema ya Yohane ili kuhakikisha kwamba Mungu ni kweli. Na watatu, Roho alipewa yeye katika utimilifu wake. Yesu alitimiza unabii wa Isaya, Roho ya Bwana Mungu ni juu yangu. Na wa nne, Baba anashuhudia, huyu ni mwana wangu, mpendwa wangu, na ameweka vitu vyote mkononi mwake. Sasa mawazo. Kwa washuhuda hawa wane, tunaweza kukubaliana kwamba Bwana Yesu Kristo ndiye mmoja wa pekee anayestahili nafasi ya juu zaidi mbinguni na sifa zetu kuu zaidi duniani. Amina.